Ajenda mbili. Tulikuwa na ajenda moja ya watumishi wetu ambao namna ya nidhamu katika shughuli zao haikuwa sawa, na hili ndugu viongozi na wote mlioko humu, Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Geita kwa kauli moja limekwenda kuwafuta kazi au kuwasimamisha kazi, kuwafuta kazi watumishi watatu. Wa kwanza ni Bwana Adeni B Sabani, huyu amefukuzwa kazi kwa sababu za utoro kazini. Kuna Waita Matoro, huyu naye amefukuzwa kazi kwa mujibu wa kanuni zetu za halmashauri na za utumishi kwa sababu ya utoro. Na ndugu John Misango, huyu naye amefukuzwa kazi. Lakini tunaye Alfred Kimenyi, baraza la madiwani litoa onyo kali kwake, pamoja na Elisha Masanja Kasiga, baraza la madiwani limetoa onyo kali kwake. Bi Anna Chai, baraza limesema arudishwe makao makuu ya halmashauri ili aendelee kuchunguzwa mwenendo wake wa utekelezaji wa kazi. Hayo niendelee kuwashukuru, lakini ninayo machache. Ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wetu wa mapato bado uko chini sana, na sielewi kwa nini. Bajeti iliyopita mwezi wa 12 tulikuwa na asilimia karibuni 57, lakini hii bado. Kwa hiyo niwaombe sana, nimepitia kablasha la mapato kila mwezi nalipitia na kila mwezi nasema mapato yetu bado yako chini. Ofisi ya mapato, mkurugenzi, kazeni buti. Mnao watendaji wa kata kule hawakusanyi ipasavyo. Sitavumilia kuangalia mapato yanaendelea kushuka halafu tupo. Msipochukua hatua wahusika, mimi nitachukua. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana. Fedha hizi sio kwamba mwenyekiti Kazungu ni za kwake atapeleka kwa wanaye au makamu atapeleka kwake. Fedha hizi ndizo zitakazokwenda kutusaidia kutatua changamoto za wananchi wetu. Na sisi waheshimiwa madiwani, kuna watendaji kule wa kata ambao wako kwa niaba ya mkurugenzi wanakusanya. Ukiona anaenda ndivyo sivyo, toa taarifa. Halmashauri yetu ni kubwa, yawezekana hawajafika, toa taarifa ili tuweze kulifanyia kazi.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, Maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana. Sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.